Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika TV yako bora kabisa ya Lupogo TV. Na leo tupo kati ya moja shule mahiri na bora kabisa mkoani Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Hii si nyingine ni shule ya awali na msingi Top Stars. Shule hii inapatikana Kihonda, Morogoro. Shule hii inatoa elimu kuanzia shule ya awali yani chekechea pamoja na primary education yani shule ya msingi. Leo wamefanya mahafali ya wahitimu wa darasa la saba ambao tayari wamekwisha kufanya mitihani yao, na kwa taarifa ni kwamba haya ni mahafali ya 11 toka kuanzishwa kwa shule hii. Kwa mujibu wa mkuu wa shule ni kwamba kwa wale watoto waliokuwa wa kwanza kabisa kuhitimu katika shule hii ndio wamehitimu kwa ngazi ya degree ama chuo kikuu mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana na ya kihistoria kwa shule za Top Stars ambazo zinapatikana nchini Tanzania, kwa kuwa leo wanafanya mahafali ya 11 ya darasa la saba, lakini pia katika kumbukumbu zao inaambia kwamba pia mwaka huu wale wanafunzi wa kwanza kabisa kuhitimu darasa la saba katika shule za Top Stars na wao wanahitimu elimu yao ya juu ya chuo kikuu. Kumbuka katika mahafali haya mgeni rasmi ni Daktari Isaya Lupogo ambaye yeye ni mhadhiri chuo kikuu Mzumbe kilichopo Morogoro, Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa bodi ama ni mjumbe wa kamati ya shule, ni mjumbe wa kamati ya shule ya Top Stars. Kwa siku ya leo yeye ndiye mgeni rasmi wa shughuli nzima ya mahafali, na hapo baadaye atapata wasaa wa kuzungumza. Kwa sasa tuungane moja kwa moja na msaidizi wa meneja ambaye ametoa historia fupi ya shule toka ilipoanza, lakini pia ameeleza kwa namna shule ambavyo inafanya vizuri katika mitihani ya shule ya pamoja na mitihani ya taifa.
Shule ipo katika mtaa wa Magereza, eneo la Kilimanjaro, kata ya Kihonda, katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, wastani wa kilomita 6 kutoka mjini upande wa kaskazini. Wamiliki wa shule. Shule inamilikiwa na wadau wa elimu Profesa Ntengua Mdoe na Bibi Justina Nyaki Mdoe. Usajili. Top Stars ina shule ya awali na shule ya msingi na zilipewa usajili na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kama shule mchepuo wa Kiingereza mwaka 2008. Shule zilianzishwa rasmi mwaka 2008 zilikuwa na vyumba viwili vya madarasa ya shule ya awali na chumba kimoja kwa shule ya msingi, yaani darasa la kwanza, ikiwa na jumla ya wanafunzi 98 na walimu watatu. Shule za Top Stars zilianzishwa kwa lengo kuu la kutoa elimu bora ya kiwango cha juu, kufundisha maadili mema kwa watoto wenye umri kati ya miaka 4 hadi miaka 13. Ndugu mgeni rasmi, shule ina utaratibu wa kuwafadhili watoto yatima na kuwasaidia wachache wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwalipia gharama za ada, chakula na michango wawapo shuleni, na baadhi yao kufadhiliwa masomo ya sekondari. Taaluma. Tangu shule yetu ilipoanzishwa tumekuwa na maendeleo mazuri kitaaluma. Tathmini kupitia mitihani ya ndani, mitihani ya ukamilifu na mtihani wa taifa wa darasa la saba, shule imekuwa na matokeo mazuri tangu ilipoanzishwa. Ufaulu umekuwa wa 100% kwa miaka yote, yaani wanafunzi wote wanafaulu na wanajiunga na elimu ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu waliopo mbele yako leo idadi yao ni 139. Kati yao wavulana ni 73 na wasichana ni 60. Tunakuhakikishia kuwa wamefundishwa maadili mema na wameandaliwa vizuri kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari.
Lakini kwa upande wa meneja pia ametoa shukrani nyingi sana kwa wazazi ambao wameona ni vyema kuwaleta watoto wao katika shule bora kabisa ya Top Stars pamoja na management yote inayofanya kazi pamoja naye.
Shukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutuweka hapa. Tunawapongeza wazazi wa darasa la saba, hebu tupungiane namna hii, mmekuwa wavumilivu mpaka wakati huu. Mungu ni mwema. Naomba nitambue uwepo wenu wazazi wa darasa la saba, wadau wetu wa muda mrefu. Nitambue na wale watoto wa darasa la saba wamekuwa wavumilivu tangu walipoanza.
Wengine shule watoto wadogo sana wamekaa miaka 7, wengine 8, 9, 10. Ni jambo la kushukuru. In fact, watoto wazuri, jipigeni makofi 1 2 3. Na wazazi wengine wote waalikwa, karibuni sana, na hapa tuendelee kushirikiana.
Si hivyo tu, kumekuwa na shamra shamra za hapa na pale ikiwemo burudani pamoja na mambo mengi sana ambayo yalifana katika sherehe hizi za graduation ama kuhitimu kwa darasa la saba katika shule ya msingi Top Stars. Hem, twende tupate burudani kidogo kutoka kwa wanafunzi.
Tumevuka pasi na mashaka, tumesimama kozi tulishaka. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba,
Kwa upande wake mgeni rasmi wa shule ya leo Daktari Isaya Lupogo amewasa wazazi kuendelea kutimiza wajibu wao katika swala la ulipaji wa ada na michango mbalimbali ya shule, lakini pia kwa upande wa malezi akiwasisitiza kwamba watoto wanapoenda kuwa nyumbani kwa sababu wamehitimu, wazazi wana wajibu wa kuwapatia malezi bora, kuwachunga watoto kulingana na hali ya hewa ilivyobadilika. Kumekuwa na maovu mengi sana, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia maonezi au unyanyasaji wa watoto. Kwa hivyo amewataka wazazi na walezi kuweza kuwalinda na kuwachunga watoto wao wasiangukie katika mikono mibaya ya uhalifu.
Naomba niseme jambo kwa wazazi au walezi. Na wazazi au walezi wa leo nitawagawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza kwa kipekee kabisa ni wale wazazi ambao watoto wao wanamaliza siku hii ya leo. Jamani, naomba wazazi tuwapigie makofi hawa ambao watoto wao wanamaliza siku hii ya leo. Makofi mbona sio mengi sana? Au kama alivyosema Benja kwamba wazazi leo tumepoa. Wazazi ambao watoto wenu tunawasherehekea leo, pamoja na pongezi hizi, ila mna kazi kubwa sana ya kufanya. Watoto hawa wamepikwa vizuri na hii shule ya Top Stars mpaka sasa, kwa sababu mimi pia ni sehemu ya kamati ya shule. Hakuna mwanafunzi yeyote ambaye ana shida yoyote, wamepikwa vizuri. Leo hii wanaenda kwenu na huenda kwa asilimia kubwa kwenu mtakaa nao miezi kadhaa, michache sana. Miezi hiyo mtakayokaa nayo nyumbani, miezi hiyo ambayo mtakuwa na hao watoto, tunaomba muwaratibu vizuri. Nasisitiza, tunaomba muwaratibu vizuri, kwa sababu dunia sasa ina mambo mengi. Mambo mengine sitaki kuyasema kwa mdomo, lakini tunajua yapo. Wazazi wenye watoto wa kike, mna kazi nyingine ya ziada. Tulindieni watoto wetu wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao. Tujitahidi watoto hawa tusije tukaruhusu mimba za utotoni. Tunalazimika wakati mwingine kusema maneno magumu kama haya ili tuweze kukumbushana vema, lakini kwa ujumla ninaomba tuwalinde watoto wetu waweze kuendelea kwenda sekondarini na baadaye waweze kwenda vyuo vikuu. Lakini kwa kuwa mimi ninayeongea ninatoka Chuo Kikuu Mzumbe, kama mtawiwa, Chuo Kikuu Mzumbe ni moja ya vyuo vikubwa na vizuri sana. Kwa hiyo baada ya sekondarini, karibuni sana Chuo Kikuu Mzumbe. Niseme jambo kwa wanafunzi mnaoondoka darasa la saba safi. Sasa watoto wangu, jambo moja tu, na nisingependa kutumia muda mwingi ili muweze kulinyaka vizuri ili jambo. Mnaenda nyumbani sasa hivi. Cha kwanza ni nidhamu kwa wazazi. Cha pili, Jichunge pia mwenyewe. Dunia ya sasa imeharibika sana. Pamoja na wazazi nimewaagiza kwamba wahakikishe wanawaratibu vizuri, lakini na nyinyi hakikisheni mnajichunga vizuri, mnazingatia yale maadili ambayo mmefundishwa na walimu wenu. Jamani, ndugu zanguni wazazi, ninayasisitiza haya kwa sababu yapo mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo makini. Watoto hao wa kiume tunahitaji wakue wawe wanaume, na watoto wa kike tunahitaji wakue wawe wanawake. Ninafikiri tunaelewana vizuri. Watoto wangu ambao mnabaki mpo? Watoto wangu ambao mnawaaga kaka zenu na dada zenu mpo? Zingatieni sana mnayofundishwa na walimu, dumisheni nidhamu ili siku ya siku na nyinyi mje tuje hapa tuwaage kama kaka zenu na dada zenu, si ndio? Naam. Benjamin Chaula na walimu wako bado mnadaiwa, tunahitaji tuwe juu juu zaidi ili Top Stars iendelee kubaki at the top.
Hapo. Lakini pia yeye ni msanii, kama tunavyojua anadili na mambo ya lugha pamoja na fasihi, lakini pia ni msanii, hivyo hakuacha kuburudisha adhira ambayo ilikuwepo. Msikilize Daktari Isaya Lupogo kwa nyimbo maalum kabisa ya hotuba yake alipokuwa akitoa hotuba.
Ufaulu ni mzuri, walimu wote mahiri, Chaula yuko vizuri, Mdoe ye hana shari, miundo mbinu mizuri, mazingira ni mazuri. Twende chorus pamoja. Mahafali yamebamba, Top Stars inatamba, kamjuze na jirani atembelee shuleni, hata juta asilani, Top Stars ni makini, watu hawabaguani, wateta mikutanoni. Top Stars imebamba, Top Stars inatamba. La saba mnaondoka, mnaojiondokea, imechafuka dunia, kuwa makini sikia, nyumbani mnakokaa, nidhamu nyizingatia. Mahafali yamebamba, Top Stars inatamba. Beti ya mwisho sikia, muhimu na waambia, watu wote satulia, muda umeshawadia. Sherehe nimefungua, wote sasa shangilia. Mahafali yamebamba, Top Stars inatamba. Asanteni sana.
Mbali na hapo, mkuu wa shule ya msingi Top Stars na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Yes. Na naitwa Mwalimu Benjamin Chaula, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Top Stars inayopatikana manispaa ya Morogoro. Leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2028 tumekuwa na mahafali ya 11 kwa wanafunzi wote wa darasa la 7. Tunamshukuru Mungu, mahafali imeenda vizuri, sherehe ilikuwa nzuri sana na imefana sana. Pia tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyotuwezesha kuwa na wanafunzi wengi. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kuhitimisha wanafunzi 139. Ni jambo kubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wazazi, wanajamii wote wa Morogoro waendelee kutuamini, waendelee kutuletea watoto tuweze kuwahudumia. Top Stars ni kisiwa cha elimu. Top Stars tunalea, tunakuza watoto kielimu, tunakuza watoto kimaadili. Nisiwe na mengi sana ya kusema. Niwashukuru wazazi kwa kuendelea kutuamini. Asanteni sana na karibuni wakati mwingine.
Lakini pia wanafunzi nao wahitimu hawakuwa mbali, na wao walikuwa na haya ya kusema.
My name is Prince Emmanuel William, mimi ni mhitimu wa darasa 7 katika shule hii ya Top Stars Nursery and Primary School. Nilianzia kuanzia kindergarten mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nahitimu darasa la 7. Matarajio yangu, kwa sababu walimu wanafundisha vizuri sana, natarajia kupata daraja A katika mtihani wangu wa taifa nilioufanya. Na washauri wazazi mlete watoto wenu Top Stars ili wapate maadili bora na elimu bora kabisa. Asante.
Kwa majina naitwa Madam Zaina Hamisi, ni mwalimu wa nasari. Hawa watoto wanaohitimu leo ni watoto wangu ambao nimewalea kuanzia wakiwa na miaka 3, wengine 4. Hapa Top Star wengine wana miaka 9 mpaka wengine 10. Nafurahi kuhitimisha siku yao ya leo ya kumaliza darasa la 7 kwa sababu ni watoto ambao walionyesha nidhamu kuanzia walivyokuwa wadogo mpaka leo wanapoenda kuhitimu. Kikubwa nawatakia maisha mema na yenye baraka tele, wakawe watoto wazuri. Nidhamu walioionyesha Top Star wakaiendeleze huko, kwani huu ndio mwanzo wa maisha yao. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika TV yetu bora kabisa ya Lupogo TV. Nikusihi tu endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.